Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Na ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, Amon Mandele. Na leo tutakwenda kujifunza hatari ya kufanya ngono kabla ya ndoa. Hatari ya kufanya ngono kabla ya ndoa. Ni vema kujua neno la Mungu linasema nini kwa habari ya ngono kabla ya ndoa. Kwa habari ya ngono kabla ya ndoa. Ninajua kwamba tuko kwenye ulimwengu ambapo kumekuwa na changamoto nyingi. Tumekuwa na wakati ambao watu wengi wanapitia kwenye changamoto. Ndoa imekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Lakini pia wako vijana wengi ambao hawafuati utaratibu. Kwa ni vema tukajifunza Mungu anasema nini kwa habari ya ngono kabla ya ndoa, kabla ya ndoa. Kuna ndoa nyingi ambazo zinafungwa makanisani leo. Kuna ndoa nyingi ambazo zinafungwa misikitini leo. Watu wanaofunga ndoa hizo tayari walikuwa wanaishi kama mke na mume. Je, maandiko yanasema nini kwa habari ya ndoa? Maandiko yanasema nini kwa habari ya kufanya ngono kabla ya ndoa? Maandiko yanasema nini? Na watu wengi wamehalalisha kufanya ngono kabla ya ndoa. Wamehalalisha kwamba kufanya ngono kabla ya ndoa imeonekana kwamba sio tatizo. Sio tatizo. Sio tatizo. Watu wengi wanaenda makanisani, lakini wamehalalisha kufanya ngono kabla ya ndoa. Watu wengi wanaenda misikitini, lakini wamehalalisha kufanya ngono kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa. Kumbuka neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Na chochote ambacho Mungu anatuambia ni kwa ajili ya faida yetu sisi. Mungu hana cha kukosa. Mungu hana cha kupungukiwa. Mungu hana cha kupungukiwa. Chochote ambacho maneno ya Mungu yanatuambia ni kwa ajili ya faida yetu. Na watu wengi wamepuuza kile ambacho Mungu anasema, na ndio maana wanalia kwenye maisha yao, na ndio maana wanajuta kwenye maisha yao. Ndio maana wanajuta kwenye maisha yao, kwenye maisha yao. Wanajuta kwenye maisha yao. Tunahitaji kujua kuna athari gani. Tunahitaji kujua kuna athari gani ya kufanya ngono kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa. Asilimia ya vijana wengi wameona kwamba haiwezekani kabisa kuishi maisha bila ngono. Ndoa zinafungwa makanisani, zinafungwa misikitini na watu ambao tayari walikuwa wanaishi kama mume na mke. Na watu wengi wanachukulia kwamba hicho kitu ni cha kawaida. Hicho kitu ni cha kawaida. Mchungaji mmoja alikuwa ananishuhudia habari ya ndoa moja ambaye alifunga na binti akashikwa uchungu siku ya harusi. Akakimbizwa hospitali akajifungua. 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 Kama Biblia inasema kwamba kama watu wanasema tu katika maisha ya kawaida kwamba kutowasikiliza watu wazima inawezekana kukawa na madhara. Vivyo hivyo kutomsikiliza Mungu madhara yake ni makubwa zaidi. Kutokusikiliza kile ambacho Mungu anasema juu ya maisha yetu kina madhara makubwa zaidi. Kina madhara makubwa zaidi. Kina madhara makubwa zaidi. Sasa tutakwenda kuangalia neno kwenye Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili 13:1 mpaka 17. Tutasoma habari za Amnon pamoja na Tamari. Unaposoma habari hizi kutoka kuanzia Samueli wa pili 13:1 mpaka 17, unasoma habari za Amnon ambaye alimpenda dada yake Tamari. Alimpenda dada yake Tamari. Kumbuka hao watu wote wawili walikuwa na baba mmoja. Baba yao alikuwa ni Daudi. Amnon akampenda Tamari. Biblia inasema kwenye ile sura ya pili 13, Samueli wa pili 13 mstari wa pili, akasononeka, akasononeka, akasononeka Amnon hata akaugua. Yaani alimpenda Tamari mpaka akaugua kwa ajili ya umbo lake, kwa ajili ya umbo lake Tamari. Kwa ajili ya umbo lake Tamari. Kwa ajili ya umbo lake Tamari. Huyu Amnon alimpenda Tamari, Akasononeka hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari, hata akaugua. Manake nini? Manake akaona Amnoni alionekana kama mgonjwa kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo kwa Tamari ambaye ni dada yake, ambaye ni dada yake. Mpaka mtu mwingine Yonadabu akagundua na akamwambia, mbone wewe Amnoni unakonda siku kwa siku, mbona unakonda siku kwa siku? Kumbuka kwamba Biblia imesema kwamba Yonadabu alikuwa mwerevu, alikuwa mwerevu sana, alikuwa mwerevu sana, alikuwa mwerevu sana. Na neno hili li mwerevu sana ni ndilo ambalo lilisema kwenye Mwanzo kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko viumbe vyote. Na Yonadabu alikuwa mwerevu, alikuwa mwerevu sana, alikuwa mwerevu sana, alikuwa mwerevu sana. Kwa hiyo Amnoni alimpenda dada yake akawa kama mgonjwa, akawa kama mgonjwa, akasononeka hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari. Na Yonadabu alipotambua kwamba ndugu yake Amnon anakonda siku kwa siku, ikabidi amuulize kwani kuna shida gani? Na ndivyo alivyomweleza Yonadabu, akampa mbinu kwamba jifanye wewe mgonjwa, jifanye wewe mgonjwa, jifanye wewe mgonjwa, na mwambie mfalme kwamba unamhitaji Tamari aje kupikia chakula, aje kupikia chakula. Na ndicho ambacho Amnoni alichofanya. Kwa Tamari akaitwa kwenda kwa Amnoni ila akampikia chakula. Na alivyokamilisha chakula, alivyompelekea kutaka ale, bado Amnoni alikataa. Na alichofanya akawaondoa wale wote waliokuwepo pale. Akaondoa wale wote waliokuwepo pale. Na akamwambia Tamari kwamba ninahitaji kula chakula mikononi mwako. Wakati huo amekwisha waondoa watu wote. Watu wote amekwisha waondoa. Watu wote amekwisha waondoa. Na Tamari alipoingia chumbani mwake, Amnoni akamshika kwa nguvu, akafanya naye ngono. Akafanya naye ngono. Akafanya naye ngono. Akamshika kwa nguvu, akafanya naye ngono. Akafanya naye ngono. Akafanya naye ngono. Akamshika kwa nguvu, akafanya naye nini? Ngono. Lakini mstari wa 15 Biblia inasema, Samueli wa kwanza 13:15, Biblia inasema, kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa alivyomchukia yalikuwa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa nayo, aliyokuwa amempenda kwanza. Kwa Amnon baada ya kufanya naye ngono Tamari, alimchukia kuliko alivyompenda wale. Kumbuka Biblia inasema kwamba alimpenda mpaka akaonekana kama mgonjwa. Lakini baada ya kufanya naye ngono akamchukia machukio makuu, akamchukia machukio makuu kuliko mapenzi aliyokuwa nayo awali, kuliko mapenzi aliyokuwa nayo awali. Na Amnoni akamwambia, ondoka hapa, ondoka hapa, ondoka, nenda zako, ondoka, nenda zako. Akamwita mtumishi wake akasema, muondoe, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake, ukafunge mlango nyuma yake. Kumbuka Amnoni ni yule yule ambaye alimpenda Tamari hata akaugua. Sasa amekwisha fanya naye ngono, amemchukia machukio makuu, hataki kumuona tena, hataki kumuona tena. Akasema ondoka, akamwambia ondoka, nenda zako. Na Biblia imeweka wazi kwamba namna alivyomchukia Amnoni Tamari, machukizo jinsi alivyochukia, alimchukia kuliko alivyompenda, kuliko alivyompenda, kuliko alivyompenda. Ndivyo Biblia inavyosema, ndivyo Biblia inavyosema. Tamari akaondolewa kama umbwa, Tamari akaondolewa kama umbwa, kama umbwa. Anaondolewa na nani? Na mtu yule ambaye alimpenda hata akaugua, hata akaugua, akaonekana kwamba ni mgonjwa. Sasa amekwisha fanya naye ngono, anamchukia machukio makuu kuliko mapenzi aliyokuwa nayo kwanza, aliyokuwa nayo kwanza. Sasa nini tunachojifunza hapa? Kumbuka kila kilichoandikwa kwenye Biblia Ni kwa ajili yetu sisi ili tuweze kujifunza na tusifanye kama ambavyo kama ilivyoonyeshwa kwenye Biblia. Sasa nini tunachojifunza hapa? Hatari namba moja ya kufanya ngono kabla ya ndoa kwa binti, unakuwa katika hatari ya kuchukiwa. Unakuwa katika hatari ya kuchukiwa. Na mbona yule mwanaume aliyekuwa anasema nakupenda, baada ya kufanya naye ngono hakutaki tena, wala hakuhitaji tena. Huna maana tena mbele yake. Huna maana tena mbele yake. Hiyo ni hatari namba moja. Hatari namba moja ya kufanya ngono kabla ya ndoa. Wewe kama ni binti unajiweka kwenye nafasi ya kuchukiwa na huyo mwanaume uliye naye. Inawezekana alikuahidi kwamba atakuoa. Inawezekana mliahidiana, mlikubaliana kwamba mtakuja kuoana. Lakini baada tu ya kufanya ngono ameahirisha mawazo ya kuja kukuoa. Hakupendi tena. Alikuwa anakupigia simu mara kwa mara, hakupigii simu tena. Alikuwa anakupa zawadi, hakupi zawadi tena. Tayari umeonekana kwamba wewe huna maana. Tayari umeonekana kwamba wewe hufai. Heshima yako haipo tena. Heshima yako haipo tena. Kwa kama wewe ni binti, unapofanya ngono na mwanaume yoyote yule kabla ya ndoa, unajiweka kwenye hatari ya kuchukiwa. Kumbuka tunamzungumzia mfano huu wa Amnon. Alimpenda Tamari hata akaugua, lakini baada ya kufanya naye ngono akamchukia machukio makuu. Akamchukia machukio makuu. Akamchukia machukio makuu. Akamchukia machukio makuu. Lakini pia kwa mwanaume kufanya ngono na mwanamke kabla ya ndoa, kabla ya ndoa unajiweka kwenye hatari ya kumchukia huyo mwanamke. Unajiweka kwenye hatari ya kumchukia huyo binti. Huyo binti. Huyo binti. Huyo binti. Hiyo ni hatari namba moja. Hatari namba moja ya kufanya ngono kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa. Tunashuhudia mabinti wengi wakiachika. Tunashuhudia mabinti wengi wakichumbiwa na kuachika. Na unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu wewe ulikubali kulala naye. Ulikubali kufanya naye ngono kabla ya ndoa. Na hivyo anakuona kwamba huna maana tena. Anakuona kwamba haufai tena. Heshima yako ilikwisha ondoka. Alikuwa anakuheshimu awali, lakini sasa hakuheshimu tena. Kwa sababu tayari uko uchi mbele yake. Tayari amekwishaona utupu wako. Amekwishaona utupu wako. Kwa huna maana tena. Huna thamani tena. Huna thamani tena. Huna thamani tena. Huna thamani tena. Na inawezekana akaanza kukusema vibaya kwamba yule hamna kitu kabisa. Hamna kitu kabisa. Kumbuka, wanaume wengi huwa hawapendi bali wanatamani. Wanaume wengi huwa hawapendi bali wanatamani. Kwa usidanganyike anaposema kwamba anakupenda. Usidanganyike anapokila sema kwamba wewe ni mzuri kuliko wanawake wote. Hayo maneno anayokuambia ndio anayowaambia hata wanawake wengine. Hata wanawake wengine. Kulala na mwanaume ambaye sio mume wako ni ujinga, sio upendo. Sio upendo. Upendo haupimwi kwa kufanya ngono. Haupimwi kwa kufanya ngono. Wanaume wote wanapenda wanawake wanao wenye msimamo. Wanapenda wanawake wenye msimamo. Wenye msimamo. Kwa pindi tu ulivyomkubalia kulala naye, pindi tu ulivyomkubalia kufanya naye ngono, alianza kujiuliza maswali mengi. Huyu atakutana na mwanaume mwingine, atamshawishi hivi hivi, atakubali. Atakubali. Haijalishi huyo mwanamume alikubembeleza kiasi gani. Inawezekana alipiga magoti kabisa, akapiga magoti kabisa akikushawishi ulale naye, akikushawishi ufanye naye ngono. Ni ujinga kukubali kufanya ngono na mwanaume kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa. Kwa hiyo hatari namba moja, hatari namba moja kwa wote wawili, mwanabinti na mwanaume. Binti unakuwa kwenye hatari ya kuchukiwa, unakuwa kwenye hatari ya kuchukiwa na huyo mwanaume. Hata kama awali alikuwa anakuambia anakupenda, hata kama awali alikuwa anakusifia, hata kama awali alikuwa anakuheshimu, hata kuheshimu tena, hata kuheshimu tena, hata kuheshimu tena. Kabla hajafanya ngono na wewe alikuwa anakupigia simu, inawezekana mara ngapi mara ngapi kwa siku.
Lakini baada ya kufanya na wewe ngono, hata zawadi hakupi tena, hata simu hakupigii tena, hakupigii tena, amekuchukia. Kumbuka tunajifunza kuangalia huyu Amnon ambaye alimpenda Tamari hata kaugua, lakini baada ya kufanya naye ngono alimchukia machukio makuu. Na ndivyo wanaume wengi baada ya kufanya ngono na mwanamke yoyote yule, baada ya kulala na mwanamke yoyote yule, hawamhitaji tena, hana maana tena, kwa sababu wamekwishaona utupu wako, hauna maana tena. Lakini pia wewe kama ni kijana, wewe kama ni mwanaume, pia unajiweka kwenye hatari ya kumchukia huyo binti, unajiweka kwenye hatari ya kumchukia huyo binti kama Amnon alivyomchukia Tamari baada ya kufanya naye ngono, baada ya kufanya naye ngono. Lakini hatari namba 2 ya kufanya ngono kabla ya ndoa, unachukua tabia za huyo mtu uliyelala naye. Ngono ni tendo la kiroho, la kiroho. Ni tendo la kiroho. Kama ambavyo tunavyojifunza kwenye biolojia kwamba kuna tabia ambazo huwa tunarithi kutoka kwa wazazi wetu. Unapofanya ngono na mtu ambaye sio mume wako au sio mke wako, unachukua tabia za huyo mtu uliyelala naye. Kumbuka Biblia kwenye Wakorintho wa kwanza 6:12 mpaka 18. Ili 16 nasema hivi. Ile 16 nasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Watakuwa mwili mmoja. Watakuwa mwili mmoja. Na ile 18 anasema kimbieni zinaa. Kimbieni zinaa. Kwa unapofanya ngono na mtu ambaye sio mume wako au sio mke wake, unafanyika mrithi wa tabia zake. Unafanyika mrithi wa tabia zake. Unafanyika mrithi wa tabia zake. Tabia zote alizonazo huyo mwanamume zinahamia kwako, na tabia zote ulizonazo zinahamia kwa huyo mwanaume. Kwa huyo mwanaume. Anasema hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Na ndio maana watu wengi wakioana baada ya muda mrefu, inawezekana miaka ya kwanza wakawa wanagombana gombana, baada ya muda wataanza kufanana. Wataanza kufanana. Wataanza kufanana. Wataanza kufanana. Mwili wako sio kwa ajili ya ngono. Mwili wako sio kwa ajili ya zinaa. Na ndio maana Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Warumi 12:1, Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema basi ndugu zangu nawasi, Paulo anaambia nawasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenye maana. Ndiyo ibada yenye maana. Kwa hatari namba 2 ya kufanya ngono na mtu kabla ya ndoa ni kwamba unachukua tabia za huyo mtu uliyelala naye. Kama huyo mtu ana tabia, kuna roho ambayo inatembea ndani yao ya umaskini, kama ni magonjwa, kama ni vitu gani, unavichukua vyote. Na yeye pia anachukua tabia zake, tabia zako. Tabia zako. Inawezekana hizo tabia zidhihirike kabla, lakini zipo. Zisidhihirike mapema, lakini zipo. Yeye aliyeungwa na kahaba wamekuwa mwili mmoja. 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 Kwa unapolala na mwanamke, unapofanya ngono na mwanaume ambaye sio mume wako, au unapofanya ngono na mwanamke ambaye sio mke wako, unachukua tabia za huyo mtu uliyelala naye. Unafanyika mrithi wa tabia za huyo mtu uliyelala naye. Unafanyika mrithi. Unafanyika mrithi. Unapofanya ngono na mtu yoyote ile, tabia zote, zote, zote alizonazo zinahamia kwako, na tabia zako zinahamia kwake. Hivyo ngono ni tendo la kiroho. Ukifanya ngono na mtu yoyote, unafanyika mrithi wa tabia zake, wa tabia zake, wa tabia zake. Kwa hiyo usichukulie, usirahisishe hili jambo. Usichukulie, usirahisishe hili jambo. Ni vema kuwa makini sana na maisha tunayoishi. Ni vema kujitunza, ni vema kujitunza, ni vema kujitunza. Lakini hatari namba 3 ya kufanya ngono kabla ya ndoa, kabla ya ndoa ni kwamba ukifanya ngono kabla ya ndoa, Umefanya dhambi, na hivyo umetoka kwenye baraka za Mungu na kuingia kwenye laana, na kuingia kwenye laana. Kwa unapofanya ngono kabla ya ndoa, unatoka kwenye baraka. Kwanza ni dhambi, lakini pia hivyo unatoka kwenye baraka za Mungu na kuingia kwenye laana, na kuingia kwenye laana, na kuingia kwenye laana, na kuingia kwenye laana. Kwa pia jambo lingine katika hii hatua hatari ya tatu ni kwamba pia unafanyika mrithi wa dhambi za huyo mtu uliyelala naye au uliyefanya naye ngono. Na yeye pia anafanyika mrithi wa dhambi zako zote, wa dhambi zako zote, wa dhambi zako zote. Nakumbuka kwamba issue sio kupata mimba, issue sio kupata mimba. Na hata kama kutakuja pata mimba, ujue kwamba umefanyika mrithi. Kwanza umefanya dhambi, na kwa sababu hiyo umetoka kwenye baraka za Mungu na kuingia kwenye laana, na kuingia kwenye laana, na kuingia kwenye laana. Haijalishi utaomba namna gani, utafunga na kuomba, utafunga na kuomba, kama usipochukua hatua juu ya uovu uliofanya, hautafanikiwa kwenye maisha yako. Hautafanikiwa kwenye maisha yako. Na kama ukija kuolewa au kuoa ukiwa kwenye hali hiyo, lazima utakuwa na wakati mgumu. Kumbuka Biblia imesema kwenye Mithali 28:13, afanyaye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Atapata rehema. Unahitaji kutubu na kuziacha. Unahitaji kuziungama dhambi zako na kuziacha, na kuziacha, na kuziacha, na kuziacha. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Utafunga na kuomba, lazima ukiri hiyo dhambi uliyoifanya, na ndivyo utakuwa salama, na ndivyo utakuwa salama, na ndivyo utakuwa salama. Kwa kama we ni kijana hujaoa na we ni binti hujaolewa, sharti ujitunze, ujitunze. Hizi ni hatari tatu za kufanya ngono kabla ya ndoa. Hatari ya kwanza nimesema kwa binti, unakuwa kwenye hatarini, unakuwa hatarini, unakuwa kwenye hatari ya kuchukiwa na huyo mwanaume ambaye unalala naye. Ni kweli inawezekana alikuwa amekuahidi kukuoa, lakini mara tu ulipolala naye hataki tena, akabadilisha mawazo yake, akasema sita, akatafuta mtu mwingine. Kumbuka, wanaume wanataka wanawake wanaojiheshimu, wanaume wanataka wanawake wenye misimamo, wenye misimamo. Na mwingine atasema kwamba sisi ilikuwa ni tofauti, hata baada ya kufanya ngono tulikuja tukaoana. Hata kama mngeoana, alikuoa tu kwa sababu tayari alikuwa ameshawekeza kwako. Inawezekana tayari alikuwa ameshatumia hela nyingi sana, hela nyingi sana kwako, na ndio maana akasonga mbele. Lakini sio kwamba anakupenda, anakupenda. Sio kwamba anakupenda. Lakini wewe kama ni kijana pia unakuwa kwenye hatari ya kumchukia huyo binti, kama ambavyo Amnon alivyomchukia Tamari, alivyomchukia Tamari, ulivyomchukia Tamari. Lakini hatari namba 2 ya kufanya ngono kabla ya ndoa ni kwamba unachukua tabia za huyo mtu uliyelala naye, za huyo mtu uliyelala naye. Unafanyika mrithi wa tabia ya huyo mtu uliyelala naye, uliyefanya naye ngono, uliyefanya naye ngono. Tabia zake zinahamia kwake na tabia za kwako zinahamia kwake. Sasa chukulia kwa wale ambao wanalala na wanaume wengi au wanalala na wanawake wengi, wanalala na wanawake wengi. Lakini athari ya tatu ni kwamba ngono kabla ya ndoa ni dhambi, na hivyo unaondoka kwenye baraka za Mungu na kuingia kwenye laana. Utafunga na kuomba, lakini laana inatembea na wewe. Mungu anatamani kukubariki, lakini kuna vitu ambavyo ukishavifanya ambavyo vinamzuia asiweze kubariki, asiweze kufariki. Kama ulikuwa unaishi maisha namna hiyo, ni vema ukaanza ukurasa mpya kuanzia sasa. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, kama ilivyoandikwa kwenye Mithali 28:13 kwamba yeye aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Mungu ni mwingi wa huruma. Hakuna maisha asiyoweza kuibadilisha. Haijalishi ulikosea kiasi gani, uliteleza kiasi gani, ni kufungua kinywa chako, ni kukiri hiyo dhambi uliyokuwa umetenda na kumgeukia Mungu. Mungu ni mwaminifu, atakurehemu, atakusamehe Atafungua kurasa mpya wa maisha yako, ataifuta hiyo dhambi na wala hataikumbuka tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa hiyo ninakusihi kwa huruma zake Mungu, kwa huruma zake Mungu, kama Paulo alieleza, ninakusihi kwa huruma zake Mungu, mwili wako usiutumikishe kwenye ngono. Mwili wake sio kwa ajili ya ngono, mwili wako ni kwa ajili ya Bwana. Mwili wako ni kwa ajili ya Bwana. Ndoa imeruhusiwa ni kwa ndoa, ngono imeruhusiwa ni kwa watu walioana tu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe matakatifu, na malazi yawe safi, na malazi yawe safi, na malazi yawe safi. Kama wewe unaenda kanisani, ninaamini kwamba hata misahafu yenyewe hairuhusu ngono kabla ya ndoa. Ninaamini hivyo. Ninaamini hivyo. Na huwezi ukapuuzia kile ambacho Mungu anasema alafu ukawa salama. Kumbuka nimetangulia kusema neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Kama ambavyo watu wanasema kwamba yoyote anayepuuzia ushauri wa watu wazima hatakuwa salama, basi wale wanaopuuzia maneno ya Mungu wanaingia kwenye hatari kubwa zaidi. Wanaingia kwenye hatari kubwa zaidi. Mungu anatupenda, anataka tufurahie ndoa zetu, anataka tufanikiwe kwenye maisha yetu. Na sharti ya kufanikiwa kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, ni kufuata neno la Mungu. Neno la Mungu na liwe taa ya miguu yako. Neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu likushauri. Neno la Mungu liseme na maisha yako. Liseme na maisha yako. Liseme na maisha yako. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na kwa Roho Mtakatifu akukumbushe mafundisho haya. Akukumbushe mafundisho haya. Na utakuwa kama ulivyokuwa awali, kama utachukua hatua juu ya mafundisho haya. Haijalishi, inawezekana ulikuwa hujui haya. Sasa kwa kuwa umejua, chukua hatua. Kama wewe ni kijana, basi Mungu ana uwezo wa kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Ni kutubu na kuungama, alafu na kuanza ukurasa mpya wa maisha yako, wa kujitunza, wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha, lakini pia ili uendelee kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe katika jina la Yesu.